Hii ni Ngosha TV, wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha michezo na burudani. Hapa mezani tuna tetesi za usajili na zilizo kamili na zingine bado ni tetesi barani Ulaya, Afrika na duniani kwa ujumla. Tukianza na Tanzania hapa katika ligi yetu hii ya VPL, ligi ya Tanzania, tuna tetesi hapa na habari nyingine kamili. Vilabu vitatu vikubwa kabisa vya Tanzania, Simba Sports Club Tanzania hiyo, Azam FC wanalambalamba na Dar es Salaam Yanga Africa. Baadhi wote wameshachukua wachezaji tayari, wameshaupewa saini na kudondoka kabisa. Tukianza na Simba Sports Club, hawa tayari wameshawasainisha wachezaji kadhaa kadhaa. Tukianza na Bernard Morrison, mchezaji alikuwa na sakata kubwa kabisa katika saini yake baina ya Simba Sports Club yeye na Dar es Salaam Yanga Africa, huku Dar es Salaam Yanga Africa wakiamini wakisema wameisha msainisha huyu Bernard Morrison kuwatumikia msimu wa mwaka 2020 2021, na Simba Sports Club tayari na wenyewe wakawa wameshamsainisha huyu Bernard Morrison. Sakata lake lilitembea mpaka TFF na maamuzi kule alienda kule ya maadili yalitolewa kule na kumpa ushindi huyu Bernard Morrison. Kwa hiyo mchezaji anayetoka katika taifa la Ghana huyu alikuwa mchezaji wa kwanza kwa Simba Sports Club kudondoka sahihi. Mwingine anayefuata kwa Simba Sports Club ni mchezaji mwingine wa kimataifa, huyo ni Onyango, amemtoa kule katika taifa la Kenya katika timu ya Gor Mahia Kenya huko. Anaitwa Onyango, ni beki kisiki kabisa huyu, naye tayari kaishadondoka saini pale Simba Sports Club, akiwa pembeni anasainishwa na Suleiman Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports Club. Watatu huyu wa Simba Sports Club ni David Kameta, huyu katolewa katika klabu ya Lipuli, Lipuli FC ndio wameweza kumtoa huyu ni David Kameta. Huku jana tena Suleiman Matola ameonekana akimsainisha mchezaji mwingine katika klabu ya Simba Sports Club ambaye amevuma kwa tetesi kwa muda mrefu, takribani miezi miwili zikivuma kwamba anakwenda Simba au anakwenda Dar es Salaam Yanga Africa. Mwisho wa siku jana tumemuona Suleiman Matola, midfielder wa zamani huyu wa Simba Sports Club ambaye sasa ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club akimsainisha mchezaji huyu. Huyu ni Bwalya, Bwalya naye kaisha tua katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, wakiwa tayari wameanza kutoa wachezaji wao mabingwa wakijiandaa na ligi ya mabingwa Ulaya, ligi ya mabingwa kwenda kucheza kule Afrika. Ni Simba Sports Club wanakwenda sasa na kikosi kikubwa kabisa hichi cha Simba Sports Club. Tayari wana Bernard Morrison waliomtoa Dar es Salaam Yanga Africa, wana Onyango kutoka Gor Mahia kutoka kule Kenya, wana David Kameta kutoka kule Lipuli, huku Bwalya naye akiwa kaisha dondoka saini katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Hapa tunakupa usajili wa Simba Sports Club. Tukiachana na Simba Sports Club tunakwenda kwenye usajili wa Azam FC. Wanalambalamba kutoka kule Chamanzi, nao tayari wameshaweka baadhi ya wachezaji wao nje kabisa. Hawa Azam wanalambalamba, wakianza na mchezaji wa kwanza katika klabu ya Azam ni Ayubu Lianga, mchezaji waliomtoa katika timu ya Coastal Union Wagosi kutoka kule Tanga. Mwingine huyu wa kimataifa ni Ali Niyonzima, mchezaji waliomtoa katika timu ya Lion Sport kule Rwanda. Huyu ni wa kimataifa, huyu ni Ali Niyonzima. Hawa ni Azam FC. Mchezaji wa tatu kusajiliwa katika klabu ya Azam FC ni Awesu Awesu. Huyu mchezaji wamemtoa katika timu ya Kagera Sugar kule Kagera Bukoba huko wamemtoa huyu Awesu Awesu. Na wanne kumsajili hawa Azam FC wamemleta huyu ni Ismaili Azizi Kada, mchezaji wa huku sakata la Azam na Dar es Salaam Yanga Africa, mchezaji huyo Sure Boy Salumu Abubakari Sure Boy ilikuwa na wewe kavuma kwenye sakata na kusema yeye mwenyewe akiwa anataka kuelekea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Makubaliano ya timu ya Azam FC na Dar es Salaam Yanga Africa wameshindwa kuafikiana katika swala zima la wanalipa kodi yake shingapi kumtoa pale Azam FC. Sure Boy Salum Abubakari Sure Boy, baada ya Yanga kiasi cha kuambiwa kile kushindwa kukitoa kukiweka mezani pale, basi Azam wamesema wanabaki na mchezaji wao midfielder hatari kabisa huyo Salum Abubakari Sure Boy anabaki msimu wa mwaka 2020 2021, inabidi abaki pale pale Azam FC baada ya Yanga, timu ya Dar es Salaam Yanga Africa kushindwa kutoa kiasi cha pesa, basi Salum Abubakari Sure Boy huyo anabaki.
Pale kuitumikia klabu ya hiyo klabu yake ya Azam pale pale Dar es Salaam, ikiwa na makazi yake Dar es Salaam ni kule Chamazi au ni Azam FC na usajili wao huyo wakiwa wanataka kuchukuliwa na Dar es Salaam Yanga Africa huyo Salum Abubakar Sure Boy. Tunakwenda kwa Dar es Salaam Yanga Africa nao baada ya kumpoteza Bernard Morrison, basi na wenyewe wako katika sakata kubwa la usajili, huku wakiwa na watu wenyewe ndio wakiongoza kuwatoa wachezaji wengi kabisa kuwatupa nje, akiwa kama Mrisho Alpha Ngasa, Kevin Yondani Kotoni, hawa tayari Juma Abduli. Wachezaji Yanga inasema takribani tetesi zinasema watawatoa wachezaji 12 waliopo katika timu yao ya sasa hivi. Wachezaji 12 Yanga itaweza kuwatoa, ambao baadhi ya wachezaji wanaonukia nukia kutolewa hao ndio inaweza kupa hapo ni Mrisho Alpha Ngasa ambaye huyu ananukia kule katika klabu ya Gwambina FC. Bakari Nondo Mwamnyeto, hawa ndio Dar es Salaam Yanga Africa, baadhi ya wachezaji waliowachukua na kuwaweka hadharani kabisa. Hii ni michezo na burudani unaipata hapa hapa Ngosha TV. Kama bado hujasubscribe, neno zuri hilo jekundu hapo limeandikwa subscribe, basi tunakwenda pamoja na michezo hii. Ni Ngosha TV. Hapa tuko na Dar es Salaam Yanga Africa, wachezaji waliokwisha kuingia mpaka sasa hizi. Tukianza namba 1 ni Zawadi Mauya, huyu wamemtoa katika timu ile ya Kagera Sugar kule Bukoba. Zawadi Mauya kaishatua katika timu ya Dar es Salaam Yanga Africa, huyo ni Zawadi Mauya. Namba 2 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kisiki aliyotolewa katika klabu ya Coastal Union Wagosi kutoka kule Tanga. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, naye kaishatua katika klabu ya Dar es Salaam. Waziri Junior huyu katoka Mbao FC, vijana kutoka katika jiji la Mwanza ukatambao kutoka kule Saba Saba Mwanza, wameenda wa Dar es Salaam Yanga Africa, wamemngoa huyu kijana Waziri Junior, katolewa pale Mbao FC na tayari yuko Dar es Salaam Yanga Africa. Yasin Mustafa huyu wamemtoa katika timu ya Polisi Tanzania, Dar es Salaam Yanga Africa wamedondoka pale Polisi Tanzania, wameenda kumngoa huyu mchezaji Yasini Mustafa. Huku Shaibu Ninja beki kisiki aliyokuwa anakipiga kule Marekani, Yanga wamemfuata paka Marekani, wamemtoa kule Marekani, wamemwambia Shaibu Ninja rudi Tanzania, njoo udhibiti hapa Dar es Salaam Yanga Africa. Usajili wao mkuu kabisa wa beki kisiki wamemleta Shaibu Ninja huyo, ndio maana wanamwambia Kevin Yondani Cotton unaweza ukakaa pembeni, Ninja kaisha rudi hapa Dar es Salaam. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga Africa na usajili wao. Usajili bado unaendelea, dirisha halijafungwa, kwa hiyo lolote hapa linaloweza kutokea kati ya Simba Sports Club wakiongeza mtu mwingine, basi utakuja kumpata hapa hapa ni Ngosha TV. Unachotakiwa ni kusubscribe tu, unakuwa pamoja na televisheni yako hii. Azam FC usajili wake umeshaona, ni vilabu vitatu vikubwa kabisa hapa Tanzania. Ndio nilikuwa nakupa leo wachezaji walioingia katika vilabu hivyo. David Kameta aliyepuli huyu akaingia Simba Sports Club, Onyango Gor Mahia akaingia hapo, katolewa Gor Mahia akaingia Simba Sports Club. Bernard Morrison kila mtu anafahamu sakata lake huyu liliovuma kabisa la usajili. Hiyo ni Simba Sports Club, wanajiandaa na kwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Huku Azam na yenyewe nimeshakupa hapo Ayubu Lianga, Ali Niyonzima, Awesu Awesu, Azizi Ismail Kada, akiwemo na Salum Abubakar Sure Boy, mchezaji wa Azam alikuwa anataka timkie Dar es Salaam Yanga Africa, lakini Azam wameweza kumzuia na wanaye huyu Salum Abubakar Sure Boy. Yanga wenyewe wameweza kumuingiza Zawadi Mauya kutoka Kagera Sugar, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union, Waziri Junior kutoka Mbao FC na Yasini Mustafa kutoka Polisi Tanzania. Hiyo ilikuwa ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Na kupa tetesi za usajili wa ligi kuu Tanzania bara hapa ni VPL. Huku kule katika timu zilizopanda daraja kuna Gwambina FC, timu kutoka jijini Mwanza kule katika wilaya ya Misungwi. Gwambina FC wenyewe wameweza kufanya usajili mkubwa kabisa kwa kumchukua aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Yanga Africa, Mkongo huyu ni Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera Mkongo huyo ameweza kusajiliwa na klabu ya Gwambina FC iliyoko katika jiji la Mwanza kule huko Mwanza wilayani Misungwi. Wameweza kumsajili huyu kocha mkuu kabisa. Usajili wao kwanza wameanza na kocha wa Gwambina FC, baada ya kupanda tu daraja basi wamemsajili kocha mkubwa kabisa aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Yanga Africa ni Mwinyi Zahera. Huku Mwinyi Zahera usajili wake wa kwanza kabisa kaweza kwenda kule Mwadui na kumchukua Paul Nonga na kumleta pale Gwambina FC.
Paul Nonga kasha saini pale Gwambina FC. Huku Namungo timu na yenyewe iliyofanya vizuri msimu uliopita imeweza kupanda msimu wa 2019 2020 na kufika mpaka nusu fainali ya kombe hilo la FA na kuweza kufungwa japo na Simba Sports Club, lakini hawa Namungo wamepanda ligi msimu huo huo na wanakwenda kucheza mechi za kimataifa, wanakwenda kucheza kombe hilo la shirikisho. Hawa ni Namungo baada ya kushinda mpaka kufika fainali ya kombe hilo la Azam FC. Mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, nilikuwa nakuletea tetesi na dondoo za ligi kuu Tanzania bara, usajili unakwendaje? Vilabu vikubwa kabisa hivyo Tanzania vilivyotikisa ni Simba Sports Club, Azam FC na Dar es Salaam Young Africa.
Kule Gwambina timu iliyopanda daraja, lakini yenyewe katika swala la usajili imeweza kutikisa kabisa vyombo vya habari baada ya kwenda kumngoa kabisa Mwinyi Zahera kule aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africa na kumleta pale Gwambina kwenye makazi yao kule ni wilayani Misungwi katika jiji la Mwanza. Na jiji la Mwanza lilikuwa limeshapoteza mvuto baada ya vilabu viwili kuporomoka kwa wakati mmoja. Alliance vijana kutoka kule katika shule za boys kushindwa kabisa msimu huu 2019 2020 wakaporomoka kabisa, wenzao wakawafuata wakatambao kutoka Sabasaba na wenyewe wameweza kuporomoka. Kwa hiyo jiji la Mwanza lilikuwa linakosa mwakilishi, lakini Gwambina FC inakuja kuokoa jiji hilo na imepanda daraja tayari, nasema yenyewe imekuja kushindana sio kushiriki. Wamemleta Mwinyi Zahera na Mwinyi Zahera kaisha tumbukiza pale Paul Nonga katika usajili wake wa kwanza kabisa. Hii ndio Ngosha TV. Uweza kusubscribe hapa, kuwa na mimi pamoja ujue nini kinaendelea kimichezo michezo unapata hapa hapa Ngosha TV. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.